Chenga mboi vipi?
Nakwambia watu sio wajua njiani, angalia na mademu wenyewe kwa tongoza. Tongoza mademu wa mzee.
Wajichenga mambo vipi?
Ona eh. Potea basi. Mbona potea uchulo eh?
Mwanangu Sele, siku hizi nakuona hali yako si ya kawaida.
Hapana.
Wewe ni mwanangu, nakufahamu makoko na matandu, marefu na mapana. Kila nikikutazama naona hali yako si ya kawaida, haupo sawa sawa. Cha mno nini?
Baba, mimi niko sawa. Unachopia kitu gani? Nimesha kwamba nipo sawa, tupo fiti. Ila mambo tu ya kawaida yananichanganya basi.
Mwanangu, kumbuka, fahamu wazi, mimi ni mkubwa kuliko wewe. Hii dunia mimi ndiye nimeweza kufika, ukaja wewe, umetokea kwangu. Kwa hiyo nakufahamu, nasema tena, nakuelewa kuliko wewe mwenyewe unavyojifahamu. Haupo sawa, haupo sawa kabisa kabisa. Sio Sele yule Selemani mwanangu mimi, lakini hayo unaniambia hayaingia akilini. Na mashaka nyuma ya pazia, huenda kuna jambo unanificha. Hauko serious kiasi hicho. Mimi mtu mzima, sawa sawa.
Bwana, mimi tena nikwambie mara ngapi? Mimi niko sawa. Mimi bwana, ondoke.
Hapa sio bure. Bila shaka nyuma ya pazia kutakuwa kuna jambo. Unaona bwana, hata ile pesa ya mahali yenyewe nimeshindwa kanitoa nje ya uwanja. Nitamuuliza. Kanichosha sana.
Mwanangu vipi, shida nini?
Kilichonikuta haifai hata kuhadisia mwana. Wewe niache.
Sasa mwamba, tukuachaje vipi? Kama tujakuzoea hivyo.
Wewe mwanangu vipi? Umesema tukuache vipi sasa? Mwanangu au sio riziki?
Mwanangu, hebu funguka sasa watu tukusaidie.
Mwanangu, bora niseme ukweli. Naona mwanangu ameshaanza kufika mbali, unajua. Mimi nimekutana na msichana.
Sasa mwanangu, unakutana na mtoto mzuri. Oh, ni bahati hiyo. Unyonge wa nini sasa? Ukiruka naye tu kaa vipi mwanangu?
Mwanangu, hebu funguka sasa watu tukusaidie.
Mwanangu, usione watoto wengine wazuri mwanangu. Ukiona mwanangu yeye vipedo nini kama kawaida, lakini majokeli mwanangu. Nimezalilika.
Mwanangu, unamaanisha nini?
Sikiliza mwanangu, usilete habari za kichokochoko hapa. Sawa? Una jambo sema, funga tukusaidie. Sio kwa unalia nini sasa mtoto wa kiume kaza. Si umeelewa?
Ndugu yangu. Ninakuagiza shemeji yako. Mimi ninaumwa. Naomba kumwambia mimi ninaumwa. Hali yangu tunaiona ndugu yangu.
Ndio naiona.
Tena sijielewi mwili wangu naumwa. Wewe mfuate shemeji yako mwambie dada anaumwa. Nakupea ile matibabu, nenda hospitali akatibiwe. Ukamwambia kiustaarabu tu.
Sawa, nitaenda.
Twende sasa hivi ukamuwahi, anaweza akatoka.
Sasa hivi.
Sasa hivi ndugu yangu, unipeleke hospitali naumwa.
Ngoja mimi niende.
Mwanangu, tembea tembea yangu mimi nikamkuta mtoto. Kumkuta mtoto Nikamtongoza. Baada ya kumtongoza akaniambia yeye ana ofisi. Tukaenda mpaka ofisini kwake. Kwenda ofisini kwake, kumbe yule demu anacheza kamari. Mimi nimepigwa simu yangu mwana. Hapo kuja kuangalia kazi yenyewe sina hifadhi sisi. Kazi ngumu. Alafu mimi nimepigwa simu yangu. Ile tambo langu line ipo mule mule na kama unavyojua.
Sikiza mwanangu nikwambie. Hebu sema ukweli. Hiyo si umepigwa kweli au umehonga? Maana na mwanangu ucheko ukiona tu mzuri mzuri uje kujizuia. Hebu sema ukweli kama vipi wewe ni familia tukakusaidia. Ibaki haiwezekani wewe ubiwe sasa sisi tuendelee kukuangalia hivyo. Si umenielewa?
Mwanangu kama umekabwa, tuambie tunaye tukachukua hiyo simu.
Mwanangu wala sijakabwa wala nini. Ushabebi wangu tu umeniponza.
Kwa hiyo mwanangu unamaanisha kweli hujakabwa? Sisi tunaondoka tutakuacha mwenyewe. Kama umekabwa tuondoke, tukafanye simu yako tukaichukue. Kama hujakabwa sawa, sisi tunaondoka. Utajua mwenyewe.
Wallahi wa billahi dini yangu ya Kiislamu mwanangu, mimi sijakabwa. Yaani nikabwe mimi mwenyewe najiweza, mimi nakabwa nini? Mimi sijakabwa wanangu, mimi nimekwambia yani ndio amenikuta ndo hayo. Nimewasimulia.
Eh, wanangu wewe usipotezee muda wetu. Tunaelekea kwenye harakati zetu za kila siku.
We chizi eh?
Chizi kitu gani unadhania sitafika?
Hey, umelogwa wewe mtoto. Umefuata nini hadi nyumbani?
Eh, nimelogwa kwa ajili ya mapenzi yako.
Wewe kichaa eh?
Mimi kichaa kwa ajili yako.
Hey, wewe nani amekwambia Masai anapenda mara mbili?
Ndio utapenda kwangu mimi.
Hey. Wewe hujui kwamba ninaoa kesho kutwa?
Kama utaoa kesho kutwa, labda sio mimi.
Hivi nyewe wadau, jamani nilichokuwa nakiongea, mlikuwa mnakielewa kweli?
Mimi sijaelewa, jengea akilini hata kidogo.
Kweli. Mimi mwenyewe hata sijamuelewa hata kidogo. Nilichokuwa nachoongea pale, sijamuelewa chochote. Sasa mimi sasa hivi anavuta bangi, haina eleweki. Wewe unakutana mtoto mzuri afu anakuja kuniambia sijui hivi na hivi na hivi. Mimi nikamwona kama yuko sawa hivi kwa kweli.
Sasa natupasa tuwe makini sana, kwa sababu tusipokaza sana kuja kuwa kama yeye.
Sasa mwanangu, tunakaa muda wote kumwazia mtu ambaye asiyojiwazia mwenyewe. Hebu tuondokeni.
Kwanza fanya na mpango ngachukua mabegi yangu nihamia hapa hapa. Huna habari?
Hey, Laila. Mama, umefikia hadi huko?
Eh, nimefikia huko. Mimi si nilikwambia nakupenda unitaki. Sasa mimi nimeamua nilazimishe kwa nguvu. Upo tutabana hapa hapa na huyo mkeo mimi na huyo kitu wako. Kama ukitaka hivyo unikubali. Kama hutaki baba, show ile ile. Naenda kuchukua mabegi yangu hapa, nipo nishafungasha kitambo tu. Bado kuhamia. Si umenielewa?
Mbona kama uko serious wewe? Yaani kama naona mausausa. Sikuelewi, unajua mpaka dakika hii sikuelewi. Yaani njiani hadi umekuja hadi nyumbani. Na yaani naona tu mausausa. Mbona unataka kuniharibia?
Hayo sio mauzauza. Wala ya mtume wala ya nani. Hayo ni ya kwangu mimi Raila Bit Rashid upo.
We. Yaani msimamo wangu ni ule ule. Yaani sikutaki, sikupendi, sikuhitaji. Kwanza hauna hata hasi ya kuishi na mimi.
Ah, karibu mwamu.
Asante. Naona pika. Bwana wangu hapa mimi nimekuja hapa nimekuja kukupa taarifa hapa.
Taarifa gani hiyo mwamu?
Kuhusu ya dada. Dada anaumwa.
Anaumwa?
Anaumwa na anahitaji matibabu. Na wewe hapo ndio tunatemegea sasa kuhusu kwako, kuhusu mapesa kwenda hospitali.
Sasa mwamu, mimi ni mke wangu, wewe ni dada yako. Sasa wewe mwamu inabidi ndio upambane. Mimi ni mke tu yule.
Ah, sisi tushapambana vya kutosha. Ila sasa Tumeishiwa. Kwa hiyo wewe mwamu ndo uendelezee ili apate kupona dada yangu. Unapoendelea kuchelewesha huduma anaweza akaja akafa.
Sasa hapo kwenye kufa hapo. Sasa yeye akifa, mimi sitaoa mke mwingine tu. Ila wewe unabidi upambane naye. Sababu wewe akishakufa wewe huwezi kupata dada mwingine. Ila mimi naweza kawa mwanamke mwingine. Wewe mwamu vipi?
Mwamu, umefikia kuniambia maneno hayo?
Ujue unanijua vizuri. Sishakwambia au unataka hadi nikutuinue?
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini mwamu,
Lakini nini? Lakini
Tuka sara we. Angere tuka ngiga duo. We na kutwanga na ilungu. We mbona unaletea shetani hapa?
Hivi wewe kwa akili yako unavyofikiria, mimi naogopa kufa? Eh? Yaani kwa nilivyokupenda wewe, hata kama utaniambia mimi kesho kata mguu njoo nusu nusu, mimi nakuja. Sasa kwa taarifa yako, kama umegoma, si umegoma eh? Mimi leo hii usiku kwanza, kesho naona mbali, naenda kuchukua mabegi yangu nakuja. Upo?
Ai we, mbona unanitakia matatizo wewe? Yaani umetoa maisha yako sadaka kwa ajili yangu. Yaani uko tayari kufa. Yaani uogopi hata kupigwa kweli?
Hayo sio manyanyaso. Ukitaka thamini upendo wangu juu yako ili aishi. Ila kama utaki unaifanya wewe king'ang'anizo wa kung'ang'ania jambo lako, basi kitu anaingia. Yaani mlango mjafungua yule bibi harusi wenu kabla hajaingia ndani, mimi utanikuta tayari nishalala kitandani kitambo. Sijui umenielewa?
Ai, Mungu wangu.
Sikia kichwa tu hivyo hivyo. Angalia hiyo kichwa kisije kapasuka.
Hii mambo gani haya ninayepitia Mungu wangu? Mwenyezi Mungu, nione mimi. Du. Laila, kuna jambo moja nakuomba. Naomba tu leo niache, siko sawa. Ila nakuomba. Tutakuja kuongea, kila kitu atakuwa sawa. Kwa hiyo kwa leo naomba tu niache. Please. Yaani tutaongea vizuri.
Nitakuachaje wakati mimi leo nilijiandaa kuja kulala kwako?
Wewe mimi nimekuambia kwa ustaarabu na hutaki kusikia. Nitachokufanyia hautakuja kuamini kwenye maisha yako. Nimekuambia uende hutaki.
Hey. Hapo ndo kwanza picha linaanza yani na bado. Upo?
Rafiki yangu, tangu kupa ile mahali upeleke kule long time kidogo, siku zimekimbia kidogo hatujaonana. Kwa hiyo nimekaa nimefikiria nikaona nije nikufate ili unipe mrejesho kule anaendeleaje, maana siku zinaenda. Kwa hiyo sikuwa na siku yoyoma kidogo, ndio maana nikasema nije kwa rafiki yangu, maana wewe ndio kila kitu na wewe ndio tegemezi langu. Tangu nilipokuja kwenye kijiji wewe ndio umenipokea. Kwa hiyo nimeona nije ili unipe mrejesho kamili.
Sawa rafiki yangu Masai, nimekuelewa. Mzunguko mzima ambao kwa umeniagiza, nimefika kwa mzee Mbonde. Ushafahamu eh? Nimempelekea pesa ya mahali na mpaka sasa hivi tunavyoongea yeye amepokea, kila kitu kiko sawa, na maelezo yake ni sisi tu ambayo ni wewe tuandae siku ya kwenda kuoa. Kabla ya yote anataka uende akakujue.
Sasa unajua ukiwa una jambo kama hilo alafu siku zinazidi kuenda uelewi, lazima utafakari kidogo. Ndio maana nimekuja ili tujue ni kitu gani anachoendelea kwa sasa.
Hata mimi hilo jambo linaniumiza kichwa sana. Nimefanya mawasiliano na mzee Mbonde, mzee Mbonde nimemkosa, lakini nitamfuatilia.
Rafiki yangu, hiyo nimekuelewa, lakini anachoniumiza kichwa zaidi, shemeji yangu nikikutana naye njiani ananikimbia. Yaani kama unaona mausausa, sielewi ni kitu gani anachoendelea hadi akiniona ananikimbia. Akati mimi ni shemeji yake namuoa dada yake kitu. Akinikuta anakimbia. Kwa hiyo hiyo jambo bado ananiumiza kichwa, sijaelewa ni kitu gani anachoendelea mpaka dakika hii. Maana ukiangalia hadi unakutana na mtu njiani hadi anakukimbia, hebu utafakari kuna nini hapo? Mtu yaani unakutana naye anakukimbia, unafikiri kuna jambo gani? Yaani kama mausausa, sielewi mpaka dakika hii.
Ndugu yangu, ulimkuta shemeji yako?
Ah, shemeji nilimkuta.
Anakupa hela?
Nikamweleza kwamba dada anaumwa na nimekuja hapa kufuata hela ili tukamtibie. Alichonijibu hata mimi mwenyewe sijapenda kwa sababu yaani ameniambia kwamba mimi ndo nikuhudumie wewe, na mimi nikamwambia mimi nishamhudumia vya kutosha. Kwa hiyo nimeishiwa pesa, kwa mwamu kufanya hivyo amenifokea na amenifukuza, yaani amenitimua, amenikimbiza na kunikimbiza kabisa yani.
Sasa kaka, nenda tena usitoke. Mimi dadako naumia. Sikia kaka, kama kashindwa kukupa hela ile, niombe langu ya mali akupe ili nipate matibabu, dadako nateseka.
Ah, hivi atanielewa kweli nikienda tena?
Naomba hela yangu ya mahali.
Hela mali. Kurudi tena kule.
Nenda kaka, usitoke.
Ila sawa, nitaenda kwa sababu napenda dadangu urudi katika hali yako. Napenda upone. Sawa, nitaenda kwa ajili yako dada. Sawa, naenda.
Hilo jambo rafiki uliolikuta wewe, hata mimi akishaniona yule ananikimbia. Unajua ananikimbia? Yaani sielewi kama kuna video gani vinavyochezwa hapa mpaka sasa hivi. Ananikimbia tena mbio ya ajabu mno.
Mungu wangu, yaani mbona mausausa? Ni kitu gani anachoendelea kwa sasa? Maana au ule mzee Mbonde kala tu mahali alafu katutapeli. Tumeshaingia cha kike. Na kwenye hii mji yenu sielewi ni kitu gani kinachoendelea, maana mimi ni mgeni kwenye hii mji lakini mpaka dakika hii sielewi kinachoendelea. Yaani kama naona mausausa, sijui ni video yani kama kuna movie fulani anachezwa. Yaani sielewi ni kitu gani anachoendelea paka kwa sasa. Mausausa, naona tu mausausa. Du, Mungu anisaidie kwa kweli, maana da najutia mpaka dakika hii sielewi anachoendelea.
Kwa swala la kutapeli, kulingana mzee Mbonde mimi namjua kipindi kirefu. Kukutapeli sio jambo sahihi. Ushafahamu? Kuna tatizo tu kubwa limetokea. Sio kusema mzee Mbonde kukutapeli. Mzee Mbonde mazingira yake namjua vizuri na tunajuana vizuri sana mimi na yeye. Sio kweli kwa kutapeli kwa kweli. Katika swala la wewe kupata jiko, hilo niachie mimi nilifuatilie. Litakaa sawa sawa tu.
Sasa rafiki yangu, wewe fuatilia, maana nakuamini, ila fuatilia, siku zinazidi kukimbia, anazidi kuyoyoma. Na unajua umeambiwa jali muda, anajua kadri siku anavyoenda na umri naye anasogea. Kwa hiyo kwa kuwa nakuamini, fuatilia zaidi na ujue kwa kina ni kitu gani anachoendelea kwa sasa. Hiyo naomba na naamini kila kitu anawezekana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa kuwa nakuamini, fanya hivyo rafiki yangu, usije ukaniangusha.
Sawa, ondoa shaka. Linalowezekana sasa hivi litafanywa sasa hivi. Mimi hapa mtakwenda kulifuatilia hili jambo. Kila kitu kitakaa sawa sawa. Haina shida kwa hiyo.